Tukianza na Watamu, kaunti ya Kilifi, wakazi wenye ghadhabu waliteketeza nyumba mbili za kifahari katika ufuo wa bahari. Wakazi hao wanamlaumu bwenyenye mmoja anayedaiwa kunyakua kipande cha ardhi kinachotumika na wavuvi wa Watamu. Kulingana nao, mtuhumiwa alikodisha vijana kwenda kuharibu eneo hilo chini ya ulinzi wa maafisa wa polisi.
Sasa twashangaa sasa tumekuja kuvunjiwa hapa, twaambiwa kwamba hii ina title deed ya mtu. Na mtu mwenyewe hata si mkazi wa Watamu, ni mkazi wa Malindi. Mara kwanza alikuja akadai pale pale mahali akapewa, ameuza 14M juzi ameuzia mzungu.
Mlituambia bandari, eneo yetu bandari ni tatu: Mayungu, Watamu, Uyombo. Sasa hii tunaona bandari yetu ya Watamu watalii wanataka kuchukua mpaka ndani ya ufuo. Hizi boti zetu tutaziweka wapi?
Hata hivyo, polisi walidai kuwa walikuwa wakitekeleza amri ya mahakama. Wakazi hao wameapa kuwa hawataondoka katika eneo hilo na wameiomba serikali kulinda fuo za umma katika eneo hilo la Watamu dhidi ya unyakuzi unaotekelezwa na raia wa kigeni. Na katika kaunti ya Bomet, serikali ya kaunti hiyo ikiongozwa na gavana Joyce Laboso imeapa kusafisha miji ya Bomet na Sotik kupitia usimamizi bora wa kuzoa taka. Laboso alisema haya alipohudhuria hafla ya kuapishwa kwa wanachama wa bodi ya miji ya Bomet na Sotik. Laboso akisema kuwa kero ya taka imesababishwa na ukosefu wa jaa baada ya shamba lililokuwa limetengewa shughuli hiyo kutumika kwa ujenzi wa chuo kikuu.
The fact that you are inaugurated, it is no longer the responsibility of the governor to deal with solid waste management. That responsibility now has moved to the two of you, to the two committees. So.
Hatimaye wazazi na walimu wa shule ya Nyabomo eneo la Muhuru Bay, kaunti ya Migori, wamesikitikia hali mbaya ya madarasa katika shule hiyo ambayo huenda yakabomolewa na mvua. Wameisuta serikali kwa kukosa kukarabati miundo msingi ya shule hiyo. Steve Shitera, Nipashe Wikendi.